What's up, what's up, what's up? Mwanajeshi amerudi kazini mara baada ya kututangazia kwamba anatarajia kufanya show jijini Lindi, na amesema kwamba moja kati ya show ambazo zitaenda kufungua mwaka huu 2023, na amesema kwamba atafanya mengi makubwa ambayo watu hawatawahi kutarajia. Yani atafanya show moja ya kibabe sana kiasi ambacho design kama vile hakuwahi kufanya ama haikuwahi kutokea. So amesema kwamba anaenda kutumbuiza ngoma zake zote hata zile ambazo bado hajaziachia. Amesema ataachia track list ya ngoma 5 kabla ya kuelekea katika show hiyo huko Lindi, na pia amewaahidi watu performance kali, performance kubwa ya viwango ambayo Harmonize ambayo always amekuwa akifanya katika show zake na vitu kama hizo. So lakini pia kuelekea show hiyo ambayo inatarajiwa kufanya mwishoni mwa mwezi huu wa tatu, amesema kwamba kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao yeye alizaliwa kwa maana ya birthday yake siku ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu, basi ataachia tracklist ya ngoma 5 ambazo zitakuwa ni kama extended playlist kwa maana ya EP kwa ajili ya kuelekea siku hiyo ya show kwa wakazi wa Mtwara, Lindi na Kilwa na watu wote wa kusini kule. Na amesema kama kule ni kama nyumbani, lakini pia kwa sababu ya kuheshimu mwezi huu wa tatu ndio mwezi ambao yeye amezaliwa, pia basi ameamua kuachia hizo track 5, ngoma 5 kali ambazo zitakuwa kama EP ambayo EP hiyo ameita Kusini Boy kwa maana ya Konde Boy, vitu kama hizo. So moja kati ya project kubwa ambayo ametarajia kuifanya na nikaona si mbaya kuja kushare na wewe, alafu niambie kwa hiki ambacho ameamua kukifanya Konde Boy Harmonize. Je, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Niambie kwenye comment section. Kuachia ngoma 5 kwa pamoja kama zawadi kwa mashabiki zake, lakini pia kama zawadi kwa ndugu zake wa Mtwara, Lindi na Kilwa na vitongoji vyote vya huko kusini mwa Tanzania, lakini pia kuachia track 5 kwa ajili ya mwezi wa tatu, mwezi ambao ni mwezi mkubwa kwa sababu mwezi wa tatu wamezaliwa watu wakubwa wakubwa, lakini pia ndio siku ya mwezi ambao huwa zinaadhimishwa siku ya wanawake duniani. Duniani kote wakina mama na wanawake kwa ujumla wamekuwa wakiadhimisha siku hiyo ya tarehe 8 ya mwezi wa tatu kila mwaka. Lakini pia na yeye pia Harmonize amezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa tatu. So of course mwezi wa tatu pia ni moja kati ya mwezi ambao Harmonize kwake ni mwezi wa heshima, mwezi ambao amekuwa akiuheshimisha kwa sababu ndio mwezi ambao hata yeye mama yake aliweza kumleta duniani, mama yake na Konde, mama yake na Rajabu. So drop your comment kwenye comment section, nataka nikisikia yale maoni yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea hapa leo ndani ya Bongo Trend TV. Asante sana, endelea kusikiliza na kuifuatilia Bongo Trend TV. Tukutane tena muda na wakati mwingine.